Shule ya msingi ya Kapsoya mjini Eldoret wanamtaka Waziri wa Elimu Profesa George Magoha na mwenzake wa afya Mutahi Kagwe kuingilia kati kuwafurusha watu ambao wanaishi katika nyumba za walimu katika eneo hilo kwa lazima. Wazazi hao wanasema wapangaji hao ni tishio wakati huu wa janga la korona kwa kuwa wanatangamana na wanafunzi kiholela. Calvin Chitwa na taarifa hiyo.
Wanafunzi wanapitia masaibu makubwa kuvumilia baridi na hata vumbi kwa sababu ya madarasa haya ambayo vyoo vimebomoka. Shule ambayo licha ya kwamba inapatikana mita chache kutoka mji wa Eldoret inaonekana kusahaulika.
Dirisha wamebomoa, milango zimeibiwa, madeski zinaenda. Hata tukijaribu kufuatilia tuone ni zinaenda njia gani, hatuwezi kuwapata.
Wapangaji huingia na kutoka kiholela na wanafunzi hutangamana nao kwa njia ambayo inahofisha wasimamizi wa shule na walimu.
Notice was given for 22nd that they need to actually to leave, to move from school, to leave the learners and the teachers in a safe condition. Only to be surprised that on 25th, a letter was received by the head teacher, which from the public service restricting the evictions of the same persons.
Jaribio la kuwaondoa limekuwa likigonga mwamba kwa sababu ya muingilio wa maafisa wa kaunti ya Uasin Gishu ambao wanazuia.
Kweli tunao wageni, tuna watu ambao wanaishi katika nyumba za shule, lakini tatizo ni kuwa hakuna mtu yeyote aliye na habari jinsi watu hawa walivyoingia katika shule. Kwa hivyo kule kuja kwao hapa na kukaa kwao hapa, mimi kama mwalimu mkuu sina mamlaka yoyote kuwadhibiti.
Mlinzi wa shule hii anasema watu hawa hawamuheshimu na imekuwa vigumu kuwadhibiti.
Unaweza kuwa umefunga geti, mtu anakuja anafungua geti anaiwacha wazi, hawezi funga. Na saa zingine hata ukimkutilia anakuambia hiyo ndio kazi yako.
Anasema kila mara wanafunzi hutangamana na wapangaji hawa bila kuzingatia sheria za Wizara ya Afya kuzuia msambao wa korona.
Wenye wanaishi hapa huwa hawanawi, wakiingia huwa hawanawi. Na watoto wangu pia wanapenda kwenda kucheza karibu na manyumba zao.
It is really very sad when the safety of our pupils, of our learners and teachers are put to a stake because of interests of only houses.
Calvin Chitwa, TV47, kaunti ya Uasin Gishu.